Bwana Yesu asifiwe. Tuanze ibada yetu, tusimame na tupandishe bendera kwa maombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote kwa kutujalia neema na baraka ya kuwepo mahali hapa kwa mchana huu wa leo mbele zako. Bwana, tunataka kuanza ibada hii. Bwana Yesu, uanze pamoja nasi. Tunaalika nguvu zako kutukaribia mahali hapa, maana ni nyumba yako ambayo tunayokusanyikia ndani. Mungu, tujalie katika mambo yote, uanze pamoja nasi Bwana. Mambo yote tunaleta katika mikono yako Mungu, tutangulize mbele. Tunaomba kupitia uweza wa jina la Yesu Kristo. Amina. Tutaimba namba ya wokovu ya 144 katika nyimbo za wokovu, sawa na kisima safi. Na kwa mwisho Pastor Gilbert atamaliza katika maombi ya msamaha mbele za Mungu, kutuombea msamaha mbele ya Mungu. 144. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukaa ndani yake. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Kama ndege awindavyo, mara nyingi, mara nyingi niliumwa, moyo wangu ulia, Yesu hakunikumbuka. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Ni ajabu, ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema yake, ninaimba kwa furaha. Yesu amenifungua lango zuri, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Asubuhi ya uzima nitafika, nitafika mlangoni kwa ajili ya upendo nitapata kuingia. Yesu amenifungua lango zuri, lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu.
Baba Mungu wa kwetu anakuitika kimbilio, msaada wa karibu. Tazama twaja mbele ya uso wako Bwana, tukitambua na kujua ya kwamba hatustahili Bwana.
Baba, tunajua na kutambua ya kwamba ni mengi tuyasemayo yasiyokurudishia utukufu. Ni mengi Bwana tuyafanyayo yaliyo kinyume cha mapenzi yako. Ni mengi Bwana tuyawazayo yasiyokupendeza kimbilio. Ni mengi Bwana tunakokimbilia nafasi ambazo hazikurudii utukufu. Bwana, tunatazama na kuona yasiyokupendeza. Kwa muda kama na huu Bwana, twaja mbele za uso wako tukiomba rehema Bwana, tukiomba damu yako ya thamani, damu yako iliyomwagika msalabani Bwana, ipate kurehemu na kuosha kila mmoja aliye mahali hapa. Wale wote ambao pia Bwana wangali manyumbani, ninahitaji damu yako ipate kuwatakasa. Wale ambao bado wangali manjiani, damu yako iwasafishe na kuwaosha. Baba, kila mtoto wa kanisa la Neema mahali popote walipo Bwana, ninaomba damu yako inenayo mema Bwana ipate kunena mema kwa kila mmoja, ipate kunena mema kwa ibada yetu ya siku ya leo. Maandiko matakatifu yanasema maombi ya wenye dhambi ni kelele machoni pako Bwana, na ndio maana twaja mbele za uso wako Baba, tukienda kuomba rehema, tukienda kuomba utuoshe, tukienda kuomba utusafishe, tukienda kuomba damu yako Bwana itakase baba aliye mahali hapa, itakase mama aliye mahali hapa, itakase vijana, itakase watoto, sote tutakaswe kwa damu yako yenye mamlaka na yenye uwezo. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Tukae. Tutakwenda kukaribisha kama kuna kuwa mgeni katikati yetu, labda ni mara yake ya kwanza kushiriki pamoja nasi kwa mchana wa leo, anaweza kusimama ili kwamba tuweze kumkaribisha. Kama kuna kuwa mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, unaweza kusimama ili kwamba tunakukaribisha. Na kama hakuna, tunasema karibu kwa nyinyi wote ambao mmepata neema ya kuwepo katika nyumba ya Mungu. Tunasema karibu sana na Mungu awabariki.
Amen.
Tutakwenda kuleta shuhuda zetu mbele za Mungu. Kama unakuwa na shuhuda ambazo utakwenda kuzileta mbele za Mungu, unaweza kusimama na kuleta shuhuda au shukrani kwa Mungu.
Nashuhudia naona ananipenda.
Nashuhudia naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia naona Yesu ananipenda.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Nataka kushukuru Mungu. Haleluya. Mimi nasimama hapa kwa kushukuru Mungu. Siku ya Mungu nilifika na kuchelewa, lakini wiki yenye inapita nilikutana na kikwazo kubwa sana. Naona wakati naingia kwa polisi hapa, naingia kwa prison, maisha yako inaharibika, na mwenye nakubeba tena ule mtu sijui tumulinganishe na nini. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Mungu nilifika na kuchelewa, lakini muda katikati inapita, lakini leo Mungu aliniwezesha juu nilikuwa mimi naenda kutoka kwa polisi, lakini nilifika mapema juu nishuhudie Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya tano, siku ya nne ingine, sio hii ingine, nilikuwa nyumbani naenda kwa office kutoka, naingia kwa posta yangu nione karatasi, nakuta nasikia napita mtu sijui, tunaishi pale Togo, lakini kwa bahati mbaya zilikuwa saa 10, ninaenda nyumbani saa 2 za usiku, ninasikia polisi nakuwa kwa mlango. Fungua, Robin anafungua nakuta ni polisi. Polisi ya nini? Kaenda. Hey, hey. Patricia, yo. Pale pale nasikia roho inakatika.
Maisha yangu sio kujivuna, ninataka kama mimi nakuwa na shida na mtu ninasikia kutengeneza naye maisha, lakini kwa roho ile siku kasikia maisha inaenda. Mimi nasema ni nini? Wakasema wewe ukifika pale kwa posta ulichapa mtu ukampiga nani ule? Lakini wakati tulisikia mahabara na kupigia simu ilikuwa fulani na fulani na fulani na fulani ndio walipiga simu, lakini mwenye mliongea sio wale watu. Wale watu nawajua. Wale wanawapigia mimi nawajua, majina mnaisema mimi naisikia, mimi naijua, mimi nawaelewa. Lakini mimi sikupigana na mtu yoyote. Nasema na sisi tunamuuliza mambo 1 2 3 4 5 apate moja. Juu wakati tunakuja kukamata mtu, haiko kukamata mtu na tupigia simu, tunaenda kwa tunakamata mtu tunamchukua. Tunakuta hakumchamba, hakuna rikoda yoyote alituonyesha, hakuna fimbo, ni mbibi wa hivi kabisa, mbibi wa kuenea. Kwa mimi na kwangu wanaona nyumbani hakuna shida. Kasema basi mnichukue kwa ule mama, mtu shaurie pamoja. Wakasema hapana, hatuwezi kukushauria. Tunaweza kushauria wewe, naye tunaenda tunarudia tumshaurie, tumpatie uningi ya kupigia polisi bila sababu sio mzuri. Lakini tunakuwa tukwambie tu hii vile tunaishi, ujue kama uko na nini na watu wenye kuzunguruka. Kasema hapana, mnichukue tu ule mtu nimuzuie kwa kwenu. Wakasema hapana, hapana. Wakanibembeleza kwa machache, wakarudia. Lakini ninafurahishwa na kusikia pamoja walifika wananiomba, wengine wamesema wananiomba msamaha, tulipiga polisi nini na nini, tusamehe, majina zetu zilijulikana juu tulipigia polisi, tusamehe. Sema nimeshawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu sana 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 sana. Sijui nitende aje. Mungu wetu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kunakuwa mwingine anaweza kufika, na kama hakuna tunaendelea. Kwa hiyo tunasikia kwamba kunakuwa wagonjwa ambao ni wengi ambao hawakupata namna ya kufika mahali hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuwakumbuka katika maombi, tukiwaombea kwamba Mungu awape uponyaji mahali popote ambapo wanapokuwa. Kwa hiyo tuta MC dada yetu Lamini kusimama na kuombea wagonjwa mahali popote wanapokuwa. Karibu sana mama wangu.
Tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunasema asante kimbilio la karibu kwa muda kama na huu umetufikisha kwa siku ya leo.
Oh Yesu Kristo.
Asante Bwana, tunaenda kuombea wagonjwa wote waliokuwa mahali hapa na hawakupata nafasi ya kuja kwa siku ya leo. Acha Bwana ukapate kuwagusa, acha Bwana ukapate kuwaponya katika magonjwa yote wanayo Bwana.
Oh Yesu Kristo.
Acha ukapate kuwapatia uponyaji kwa siku ya leo. Tunakuinua, tunasema asante Bwana. Tunajua kama ni wewe unapoponya wagonjwa Jehova. Tunajua kama ni wewe pekee unaoponya wagonjwa Jehova Nisi.
Oh Yesu Kristo. Saidia
Na ndio maana tuko mahali hapa ili ya kwenda Bwana kwenda kuwaombea.
Saidia Mungu.
Acha Mungu kwa saa kama na hii apate kujisikia afadhali Bwana, apate kujisikia afadhali na wakipata uponyaji kwa siku ya leo. Tunajua kama neno lako Bwana linaponya, na ndio maana uende kuwagusa kwa siku ya leo. Asante Bwana, tunasema.
Asante. Tunajua kwamba ni kwetu na kutenda ni kwako Bwana. Acha Bwana tunakuinua, tunasema asante. Ndiye Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen. Kwa hiyo mara moja tutakwenda kusikia waimbaji wetu kuletea nyimbo mbili, na kwa pamoja wataunganisha pamoja na sifa na maabudu. Nasema karibu kwa waimbaji wetu.
Tusimame, tusimame, tusimame kanisa nzima.
Upewe sifa. Wazee 24 na wenye uhai wane wa kusifu Bwana, wa kuabudu, na sisi watakatifu wako tuko mbele zako kwa mchana wa leo, tunakurudishia utukufu Bwana, maana wewe unastahili katika maisha yetu. Hakuna mwingine ambaye tunaweza kuabudu, hakuna mwingine ambaye tunaweza kusifu, kuna mwingine ambaye tunaweza tukachezea isipokuwa ni wewe Mungu pekee Bwana na mwana wako Yesu Kristo ambaye umeleta kwetu. Bwana, pokea utukufu mbele za macho yako. Kila mwenye pumzi yeyote ambaye anaishi katika ulimwengu huu apate kukusifu, apate kukuabudu, akuinue juu, maana wewe unastahili Mungu uliye mzima. Kwa jina la Yesu, pokea sifa za mchana wa leo kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu wetu ni wa kuabudu, ni wa kuchezea, maana yeye ndiye anastahili katika maisha yetu. Kwa muda huu tutakwenda kumpokea mhubiri wetu mara moja, ni mtumishi wa Mungu Fili. Tunasema karibu sana kwa ujumbe wa neno la Mungu.
Philly for the word of God. You're most welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Before we get to the Word of God today,
Kabla hatujaingia katika neno la Mungu la siku ya leo,
I just want to remind you and invite you about something that's happening in 2 weeks' time.
ninapenda nichukue fursa hii kwa ajili ya kwenda kualikeni na kuwakumbusheni kwa ajili ya kitu kitakachofanyika katika wiki mbili ambazo ziko hapo mbele.
On Saturday, May the 7th,
Siku tarehe 7 ambayo itakuwa Jumamosi au siku ya posho ya mwezi wa 5,
Grace Church have rented premises down near Farsta.
Kanisa la Neema au Grace Church la Kiingereza makao makuu yamekwenda kutafuta nafasi na kuazima nafasi ambayo iko katika eneo ya Farsta kule
It's called Augusta.
ambayo inaitwa Augustan kwa wale ambao wanaishi huko.
And we have a guest speaker coming from England.
Na tunaye mhubiri wa siku hiyo atakayekuwa ametokea Uingereza.
There'll be time for food together,
Kutakuwa muda wa kugawa chakula kwa sote kwa pamoja.
sports and games,
Kutakuwa michezo tofauti tofauti
as well as worship and teaching.
pamoja na maabudu na mafundisho.
And we'd love as many of you to come as you can, as possible.
Kwa sababu hiyo tungilialika na kupenda kila mmoja wenu mpate kuja kwa wingi kama iwezekanavyo.
There will be a program for Neema and for Grace.
Kutakuwa ibada, kutakuwa ratiba ya watu wa Neema na ratiba za watu wa Kiingereza.
But we'll be in the same place at the same time.
Lakini sote tutakuwa nafasi moja kwa wakati moja,
Play sports together, eat together,
tukicheza michezo pamoja, tukila pamoja na kuwa kanisa moja kwa pamoja.
and be one church together. So we would love you to come for that day if possible.
Kwa hiyo tungilitamani upate kuwa hiyo siku uje kama itawezekana.
You would be most welcome.
Unakaribishwa sana.
Today, I want to... There's a verse in the book of Proverbs
Kuna andiko ambalo liko katika kitabu cha Methali.
that says, wealth brings many friends. 19 verse 4. Just one verse.
Methali 19:4. Huyu bwana Methali kama vile amepotea.
Proverbs 19 verse 4.
Jamani, na wewe umepotea huko. Sawa, 19:4 ya Methali inasema utajiri huongeza rafiki wengi.
Wealth brings many new friends, but a poor man is deserted by his friend.
Eti utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake.
Would take some scripture
Yesu alikuwa akichukua maandiko kadhaa wa kadhaa
and he'd turn the scripture into a story.
na anayageuza yale maandiko kuwa mfano au hadithi.
Maybe you know the story.
Yawezekana ya kwamba wewe unazijua hizo hadithi,
You can find it in Luke chapter 15.
na hadithi hiyo unaweza ukaipata katika kitabu cha Luka 15,
There was a man who had two sons.
ambako Luka 15 kuna mbaba aliyekuwa na watoto wawili,
And the younger son said to his father,
na mtoto mdogo alimwambia babaye
"Father, give me the share of my inheritance.
ya kwamba baba, nipatie sehemu ya mali yangu
Give it to me now."
na inahitaji hapa sasa unipatie nayo.
Now, what would it be like in your culture if someone did that? If a son did that to his father?
Kama inaweza kuwaje katika mila yenu ama tamaduni zenu, kama mtoto wako wa mwisho ndio anakujia kwako anakuambia hivyo kwamba baba, nipatie sehemu yangu ambayo ulikuwa unanichungia na taenda.
He wants his inheritance.
Anahitaji mali yake ambayo baba alikuwa amemchungia, urithi wake.
When do you get your inheritance?
Je, urithi wako unaopata wakati gani?
When someone dies.
Si mpaka mtu akufe, si ndio hivyo?
So what does it mean when someone says, "I want that now"?
Sasa inamaanishaje na kuelewekaje wakati wewe haujakufa, mtu anakuja anakuambia kwamba urithi ule ulionitilia sasa baba ninauhitaji na ungali mzima?
The son is saying, I would rather you were dead
Ni sawa sawa na ule baba, ule mtoto yuko kama vile anamwambia baba yake ya kwamba ingelikuwa vizuri kama wewe ungelikufa
and I have your money
ili mimi nipate pesa zako kuliko mimi kuwa hapa pamoja nawe.
than be here with you. Is this a good son?
Je, huyu ni mtoto mzuri?
No. What would most fathers do?
Wazazi au wababa wengi katika hali kama nayo wangelifanyaje?
Nope.
Wangelikimbiza tufukuza shezi huyo. Kimbiza mbali.
I don't think most fathers would say no.
Nina imani ya kwamba wazazi wengi wanasema wewe mtoto bakuangalia akili iko sawa bila iko mali mzuri. Wangelisema hapana.
You have disrespected me.
Kwa sababu ya kwanza umenidharau mimi, umenidharaulisha.
You have dishonored me.
Umenidharaulisha.
You don't love me.
Inamaanisha unipendi na unapenda tena pesa zangu.
And you want my money.
Haiwezekani.
But that's not what this father does.
Lakini huyu baba ambaye tunamsoma Biblia hakufanya hivyo.
He gives him his inheritance.
Alimpatia urithi wake hata kama yeye angali mzima.
Now, because he has two sons,
Na kwa sababu alikuwa na watoto wawili wa kiume,
most of what he has,
chote kile alichokuwa nayo au sehemu yake yote ya mali,
so 2/3 would go to the older son.
ndio kusema ya kwamba kiwango kikubwa kilitarajiwa kwenda kwa mtoto mkubwa,
So the oldest son gets the most.
ya kwamba yule mtoto mkubwa ndiye aliyekuwa anastahili kupata urithi mwingi,
That's what should happen.
na hivyo ndivyo ilivyostahili kutokea.
But this father doesn't do it. He divides it between them.
Lakini tena huyu baba tunayemsoma mwa hii Biblia, ndani ya Biblia, hakufanya hivyo kama jinsi ilivyo utaratibu ya kwamba wa kwanza anachukua anaanza chakula cha kababi, mdogo anachagua kaikale kakubakia. Yeye alivigawa katikati.
So now the older brother, he has less.
Kwa hiyo yule mkubwa yake akawa amebaki na kidogo tu,
The father has less.
baba naye akawa amebaki na yake kidogo,
And this younger son,
na ule mdogo yao, ule mtoto mdogo akawa ameenda na vingi.
he has more. What does he do with it?
Sasa alipopata mali mingi akafanya nini nayo?
It says, just a few days later,
Eti baada ya siku kadhaa
the younger son gathers, takes up all his money, all his father's money,
eti alikusanya ile mali yote,
and he goes on a journey to a far country.
akaenda katika safari kwenye nchi ya mbali.
Now, far country, no mobile phones.
Ndio kusema nchi ya mbali kule ambako kulikuwa kuna tena masimu.
His dad can't ring him up and go, "Hey, what are you doing?
Kwa Kwa sababu wakati hiyo kulikuwa hakuna tena hata simu ya kwamba vile kisa ameenda nchi ya mbali, baba yake hawezi kumjulia hali na kumwambia mwanangu unaendeleaje huko, uko nafanya nini, mali inaendaje huko.
No, send me a picture, show me where you are.
Hakuna habari za kusema mwanangu uko wapi, nishikie basi hata picha nione nafasi ulipo.
No, he's just left. He's gone.
Ndio kusema alikuwa ameenda mbali, hakuna mawasiliano.
He's gone as far away from his father as possible.
Akawa amekimbia kabisa kwenda mbali na baba yake.
And there, what does he do with the money?
Sasa kule mbali alikokwenda alifanyishaje zile pesa?
Does he invest it?
Je, zile pesa alikwenda kuziweka katika biashara?
Does he invest in businesses and save and make money?
Aliziwekesha katika biashara, zifanye biashara, zipate kuleta faida?
No.
Hapana.
He just spends it.
Eti kule alikwenda kuenjoy.
It says he wastes it.
Eti alizipoteza pesa zote.
Throws it away.
Akazirusha zote mshimo.
In parties,
Akienda katika masherehe,
on fine new clothes,
akivaa mavazi mazuri mazuri ya kupendeza,
just on wine, on food.
akila jinsi apendavyo, vinywaji vilewavyo vya kila aina.
And soon all the money is gone.
Kisha baadaye zile pesa zote zikamwishia.
When he has money, he has friends.
Wakati alipokuwa na zile pesa alikuwa na marafiki.
When he has money, he was popular.
Wakati alipokuwa na pesa alijulikana sana, alikuwa maarufu sana.
You know, I'm not a rich man.
Najua mimi siko tajiri
I've never been a rich man,
na sijawahi kuwa tajiri,
and I will probably never be a rich man.
na yawezekana sitakuaga tajiri maisha yangu.
But
Lakini
for 1 year,
kwa mwaka mmoja
I knew what it was like to be a very rich man.
niliwahi kujua inamaanishaje kuwa mtu tajiri kwa mwaka mmoja.
Because that year I wasn't living in England
Kwa sababu mwaka huo mmoja sikukuwa naishi England, hapana, au kuishi hapa Sweden.
or living in Sweden. I was living in Burundi.
Nilikuwa nikiishi Burundi kwa huo mwaka mmoja.
See, here in Sweden, I work in supermarkets.
Hapa Sweden ninatumika kazi kwenye sehemu za kuuzisha vyakula.
In England, I work as, you know, I've had jobs as just a driver. I've worked on a farm. I've
Uingereza nilikuwa nikitumika kazi za utembezaji kama dereva, pia nilikuwa mtu ambaye nilikuwa ninahusika na mambo ya shambani hivi.
worked as a builder,
Niliwahi tena kufanya kazi kule kama seremala.
like a postman.
Nikatumika tena kazi kama mtu wa kupeleka peleka vibahasha hivi, vibarua hivi.
All these things before I began to work for a church.
Na nilifanya hizi kazi zote kabla sijaanza kutumikia kanisa.
And in none of those jobs in England or in Sweden, they don't pay very well.
Na baadhi ya hizo kazi zote ambazo nimetaja ukiwa Uingereza ama hapa Sweden ni kazi ambazo hazilipi vizuri, mnajua hilo.
Here in Sweden, I've worked in IKEA,
Hapa Sweden nilishatumika kazi katika ICA.
just putting the shelves.
Nilikuwa tu wa kuweka tu mizigo mule, kuiweka ili mkuje kuchukua.
That was my job.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Paka paka pale, unapaka paka tu.
My father is not a wealthy man.
Baba yangu haiko tajiri.
In fact, in England, he would be considered quite a poor man.
Kwa sababu hata katika Uingereza angelikuwa miongoni mwa maskini.
So we don't have, you now you know what it's like to live in Sweden, right?
Nina imani ya kwamba mnaelewa na kujua maisha yakoje kwa kuishi hapa Sweden, si ndio?
Everything costs a lot of money, doesn't it?
Ambapo mnajua vitu vinakuwa bei nyingi, eh?
Nothing is cheap, nothing is free.
Hakuna vya bure na hakuna vya bei ndogo, wala hakuna eti si uchukue basi hata 50 hapa. Sina hiyo 100.
And you can work very hard and your money just goes.
Na unaweza ukatumika sana, jinsi unavyotumika sana na ndio jinsi unavyozitumikisha tena sana.
But when I was in Burundi,
Lakini nilipokuwa Burundi,
everyone thought I was a rich man.
kila mmoja alifikiria ya kwamba mimi ni tajiri.
Everyone thought I was a rich man.
Kila mmoja alifikiria kwamba mimi ni tajiri.
Huh? Why did they think I was a rich man?
Ni kwa sababu gani walifikiria kwamba mimi niko tajiri?
Because I'm a Mzungu.
Eti kwa sababu niko mzungu.
So every day someone would say, "Hey Mzungu, give me $1."
Kwa hiyo kila siku palikuwepo na mtu wa kuniambia, mzungu, nipe pesa, nipe pesa. Ndio Kiswahili yenyewe tunatumikishaga kule.
I leave my house,
Nilikuwa nikitoka nyumbani kwangu, kutakuwa vijana vijana wamesimama pale.
there'd be some boys. "Hey Mzungu, give me $1."
Mzungu nipe pesa, mzungu nipe $1.
Get out of my car.
Nikitoka kwenye gari langu,
Not my, the
hapana gari yangu, gari ya kampuni.
"Hey Mzungu, give me $1."
Unasikia tu mzungu nipe pesa.
Everyone thought I had a lot of dollars.
Kila mmoja alikuwa anawaza ya kwamba niko na pesa nyingi na madola mengi, ya kwamba niko na madola za kuwa nina mwanga mwanga sama karatasi hivi.
That I could just give them away. Now, I knew
Nilijua
that, of course, compared to some of these people, I was compared to them,
ya kwamba tofauti na wao
especially the street boys,
zaidi hawa watoto wa mitaani hawa,
of course I was rich.
ndio kwa wao nilikuwa tajiri.
Of course I was.
Ndio kwa wao hawa wa kuombaomba hawa nilikuwa tajiri kwa wao, kwa sababu wao hawana.
I slept in a house and they slept on the street.
Kwa sababu mimi nilikuwa nikilala ndani ya nyumba na wao walikuwa wakilala nje.
I had food and they didn't.
Mimi nilikuwa na chakula ambapo wao walikuwa hawana chakula.
But they thought, and I think lots of people think, that we have much more than we do.
Na nadhani wao walifikiria, ambapo pia watu wengine huwa wanafikiria hivyo ya kwamba yawezekana sisi tuko na vingi kuliko vile tulivyo navyo.
They wanted to be my friends because they thought I had money.
Wao walipenda, walitamani wawe marafiki zangu kwa sababu wamefikiria ya kwamba niko na nini, niko na pesa.
And there were young women there who wanted to be my girlfriend.
Na pale pale Burundi pia palikuwa mwanadada pale mbinti ambaye alipenda awe mpenzi wangu au mchumba wangu.
Not because they liked me,
Sio eti alipenda awe mchumba wangu eti kwa sababu amenipenda mimi, hapana.
but because I was a Mzungu,
Eti kwa sababu tu niko mzungu
and they thought I had money.
na alifikiria kwamba niko na pesa.
Right? They wanted to be my friends because they thought I had money.
Walipenda wawe marafiki zangu pengine kwa sababu waliwaza ya kwamba mimi nina pesa.
Now, of course, like I said, I know I had more than most of them.
Ndiyo kama jinsi nimesema ya kwamba ndiyo ninaelewa ya kwamba kwa wakati huo nilikuwa nazo, nilikuwa na nyingi kuliko wao walizokuwa nazo.
So don't misunderstand. I know, and you know, I wasn't as poor as they were.
Kwa hiyo musikose kunielewa wala musichanganye changanye mambo. Ninachomaanisha ni kwamba ndiyo nilikuwa na pesa kuliko wao walizokuwa nazo, lakini sikuwa tajiri.
But you take me out of Burundi and put me back in Sweden
Lakini sasa mimi yule yule unitoe sasa kule Burundi niliyokuwa ninaonekana kuwa tajiri, uniweke hapa Sweden.
with the same money from here, the same money here.
Na zile zile pesa ambazo nilikuwa nazo Burundi ndio zile zile ile ile kiwango waniweke nayo hapa Sweden.
I'm not a rich man anymore.
Ndio kusema utajiri unafanya nini? Unaisha.
No one comes and says,
Kwa sababu hautapata hata mmoja tofauti ya wale wa kutembea mutreni. Hautapata hata mmoja wa kukufuata kunyuma na kuambia nipe pesa.
because here I'm not a rich person.
Kwa sababu hapa siko tajiri.
Long way from it.
Ni njia safari, ni safari ndefu sana.
I'm very blessed.
Nimebarikiwa,
Again, don't get me wrong,
msinielewe vibaya.
but you understand that there's rich,
Lakini kitu kikubwa ni kwamba muelewe ya kwamba kuna matajiri
yeah, and then there's just ordinary people.
na kuna watu wa kawaida tu.
And I'm just here, ordinary person.
Na mimi niko hapa kama vile mmoja mwa wale watu wa kawaida.
But if they knew, if people who are saying, hey, Mzungu, give me dollar, give me dollar, give me dollar,
Lakini kama wale watu waliokuwa wanasema mzungu nipe pesa, mzungu nipe pesa,
if I said I don't have anything, they wouldn't believe me.
kama ningeliwaambia kwamba jamani sina pesa, wasingeliniamini hata nipige ngoma haje.
They would say, no, of course you must have.
Watasema ndio we mzungu uko nazo tu, we mchoyo.
All Mzungus have money.
Kwa sababu wazungu wote wako na pesa.
They just wanted to be my friends because they thought I had money.
Walipenda wawe marafiki zangu kwa sababu walifikiria kwamba mimi ninazo pesa.
And so if that's your reason, what happens when you find out they don't have anything?
Sasa ikiwa hiyo ndiyo sababu yako ya kumpenda mtu, ni matokeo yanakuwa ya aina gani unapokwenda kugundua kwamba ule uliyempenda kwa sababu ya hiyo vitu, vile vitu ambavyo ulimpendea hana nacho, ya kwamba hana kitu yule.
He's got nothing. And they think, oh, there's someone else. Maybe he has something.
Kisha unaanza, kumbe hana, yawezekana yule ndio mwenye yuko nayo.
Let's go be their friend.
Acha twende sasa pale, acha twende kujaribu pale.
Let's go over there. And that's what happened to this son.
Ndiyo iliyotokea kwa hiyo kijana.
All the money's gone,
Pesa zote zilipokwenda, alipozipoteza,
and so are all his friends.
akawapoteza marafiki zake wote,
Because they didn't care about him.
kwa sababu hawakumjali tena.
They just cared about the money.
Walijali pesa zake kuliko kumjali yeye.
Do you know this? There can be people like that, right?
Unajua kama kunaweza kuwa hapa duniani kunaweza kuwa watu kama na hao,
Even in churches,
hata ndani ya kanisa watu wenye tabia kama na hiyo,
people, money
watu ambao pesa
can make being friends complicated.
zinaweza zikafanya urafiki uwe usioeleweka.
We get emails from people as a church
Sisi kama vile kanisa huwa tunapata ma-email, mabarua kwa watu kila wiki
every week from strangers
kutoka kwa wageni tofauti tofauti,
in India, in Pakistan,
barua za kutoka India, Pakistani, kutoka Afrika,
from Africa, and they're all saying, I'm a pastor.
na wanatuambia, wanaandika kwamba jamboni huko, mimi ni mchungaji,
We would like your church to support us. Give me money.
tungelipenda kanisa yenu ituunge mkono huku sisi, mwe mnaturushia rushia, mnaturushia rushia hivi vifaranga.
Every week.
Kila wiki tunazipata hizo barua.
Why do you think we're getting the money? Why do you think we're getting these emails?
Unafikiria ni kwa nini tunapata hizi barua, watu wanatuandikia andikia hizi barua ni kwa nini?
Because we're in Sweden.
Kwa sababu tuko Sweden.
Everyone in Sweden has money, right?
Kila mmoja hapa Sweden ana pesa, sivyo?
But now you're in Sweden.
Kwa hiyo hapa sasa na nyinyi mlishakuwa Sweden.
Are you getting these emails too?
Je, na nyinyi muko mnazipata hizi barua au? Yes, we are getting.
Yeah.
Not from church, individual people.
From people.
From people, WhatsApp group.
Yeah. People will just send you, hey, you're in Sweden.
Watu watakutumia tu kibarua na kuambia, hai, jambo jambo, huko Sweden ndugu.
Lend
Angalia tu huko maisha.
me some money. Lend me some money.
Ni basi ni mtu anakuandikia Afrika ya kwamba mkope pesa ndo atazirudisha.
But then this young son, there's a famine.
Lakini sasa huyu kijana alikuwa na familia.
And suddenly he doesn't have anything.
Alijikuta kwamba hana kitu.
And so he goes looking for work.
Akaenda anatafuta kazi.
And the only job he could find
Kazi pekee ambayo aliyoipata
is feeding pigs.
ilikuwa ya kuulisha ngulube.
And he's so hungry
Na alikuwa na njaa pia
that he's eating the food for the pigs.
kiasi kwamba kuliko kuulisha ngulube alikuwa anajilisha yeye.
Now, you have to remember, if you are a Jew, for a person from Israel,
Kumbukeni ya kwamba wewe ukiwa Myahudi au mtu wa Israeli,
what animal is the most unclean animal?
ni mnyama gani ambao ni mchafu katika taifa la Waisraeli? Nguruwe, nguruwe, sawa, pig.
A pig, right, exactly.
Ndio, mko sahihi. Hapana bata.
So this man, he is Feeding pigs and eating pig food.
Kwa hiyo huyu mtoto akajikuta ya kwamba anaanza kulisha nguruwe pamoja na kukula chakula cha nguruwe.
And he realizes he is at the bottom now.
Akaja kujikuta ya kwamba sasa hapa ambapo amefika, ndio ameteremuka mumuti ya embe ya papai, ameshuka alishakuwa chini sababu ishi.
And he realizes even his servants in his father's house,
Akaja kukumbuka ya kwamba hata wafanyakazi katika nyumba ya baba yake
they have bread to eat.
wanakula chakula kizuri kuliko yeye wafanyakazi.
But he has a problem, right?
Lakini iko na tatizo.
He told his father, I don't want to have anything to do with you.
Alimwambia baba yake kwamba mimi sina haja ya kuwa na wewe tena baba.
So will he be welcome?
Je, swali inakuwa sasa, akisema arudie kwa baba yake, baba yake atamkaribisha, atampokea?
Can he come back?
Je, anaweza akarudi tena?
Is there a way back?
Je, kuna njia ya huyu mtoto kurudia tena?
Now, maybe some of you, you've done some things and you know it was wrong.
Yawezekana wamoja wenu ulijikuta siku moja kwamba umefanya jambo ambalo unajua ya kwamba umekosea, ni mbaya.
The question is, is there a way back?
Swali inakuwa unapokosea hapo, unapofanya hiyo kosa, je, unakuwa na njia ya kusema ujirudishe tena?
Can you go from the low place,
Au utaamua kwenda kwenye nafasi ya chini ya kudharaulika?
from a far country,
Au utaamua kusema uende nchi ya mbali
and find your way home?
ili ujitafutie tena upya njia ya kusema urudie nyumbani?
So he has in his head a speech.
Kwa hiyo katika masemi yake, katika kichwa yake alikuwa na msemo.
He's walking home, he's making the long journey back,
Anatembea, anarudia sasa kwa baba yake, anarudia aende nyumbani, anaanza kutafuta maneno ya kumwambia baba yake.
and he's thinking to himself what words he will say.
Anaanza kujiuliza, hivi baba nitamwambiaje huko nako kwenda?
Have you ever had to have a difficult conversation with someone?
Je, ulishawahi kuwa na mazungumzo magumu sana na mtu fulani maishani mwako?
It's very important that you choose the right words.
Inakuwa jambo la muhimu sana ya kwamba mkusema unaangalia ni maneno ya aina gani ambayo utatumikisha,
You don't want to make things worse.
kwa sababu usijikute tena unakwenda kuviharibu sasa.
So he has his speech.
Kwa hiyo alikuwa na masemi, anaanza tafuta nitamwambiaje baba.
But even while he was still a long way off,
Lakini wakati alipokuwa anafikiria yale, akiwa kwa umbali,
his father saw him.
baba yake alimuona.
How could his father see him?
Kwa nini baba yake alimuona?
How could his father see him from a long way off?
Baba yake aliwezawezaje kumuona kwa umbali akiwa mbali?
Because his father was looking for him.
Ni kwa sababu baba yake alikuwa anamtafuta, ndio maana alimuona kwa mbali.
The father had never stopped loving his son.
Baba hakuwahi kuacha kumpenda mwanaye.
And even when you are a long way off from God,
Hata wakati unapokuwa huko mbali na Mungu, Mungu hajawahi kukuchoka au kuacha kukupenda.
God never stops loving you. Never stopped loving you.
Hajawahi kuacha kukupenda wewe.
And so the father runs to the son,
Kwa hiyo baba akamkimbilia mwanawe,
embraces him,
akampatia yambi, ndio nini mkiswahili?
and the son starts,
Akamkumbatia.
yeah.
Eti mkumbato Kiswahili hiki. Akamkumbatia. Baba yetu eti akambusu.
And the son tries to start his apology.
Kwa hiyo mtoto akajaribu sasa aanze kuomba msamaha wake.
And he says, I've sinned, I'm sorry.
Akamwambia, baba unisamehe, ninayajua makosa yangu, nimekutenda dhambi.
But the father says, shh,
Baba akamwambia, hauna haja ya kuongea hivi vyote.
let's have a party.
Twende tuingie msherehe.
My son was dead
Mwanangu alikuwa amekufa na hapa tena amekuwa hai.
and is now alive. He was lost, but now is found.
Alikuwa amepotea, hapa sasa amepatikana.
And they began to celebrate.
Na wakaanza kusherekea.
They were celebrating.
Wakasherekea
Like I witnessed, they were celebrating.
kama jinsi mlivyokuwa mnasherekea mahali hapa.
What were you dancing for?
Mlikuwa mnamchezea nani? Gari.
Not just because the music's good,
Sio eti mlikuwa mnacheza kwa sababu muziki ilikuwa imepigwa vizuri huko,
Not just because Janvier is good on the drums,
au sio vizuri, sio sababu Janvier alikuwa anatupigia ngoma vizuri ndio maana mlikuwa mnacheza,
but because God is good.
bali kwa sababu Mungu ni mwema, sivyo?
We dance, we celebrate because God is good.
Tunacheza, tunaimba kwa sababu Mungu ni mwema.
Because even though we've sinned,
Kwa sababu hata kama tulipokuwa wenye dhambi, yeye alikuja na kutuondoa katika takataka hizo na kuturudisha.
He's brought us back. Even though we were dead, now we're alive.
Hata kama tulipokuwa tumekufa, alituondoa na akatufufua.
Even though we were lost, now we were found.
Hata kama tulikuwa tumepotea, alikwenda kutuleta na tukapatikana.
Even though we were in a far country, now we are home.
Hata kama tulikuwa katika nchi ya mbali, alikwenda kuturudisha, na leo tumekuwa nyumbani kwetu.
We celebrate, we dance because God is good.
Tunasherekea, tunacheza kwa sababu Mungu ni mwema.
But not everyone was happy.
Lakini ingawa palikuwa sherehe wakisherekea, sio kila mmoja ambaye alikuwa mwa ile sherehe ndio alikuwa na furaha.
How many sons were there?
Palikuwa watoto wangapi?
Two sons.
Wawili.
One of the sons is really happy.
Mmoja mwa wale watoto alifurahia amepokelewa vizuri,
He has been graced.
ya kwamba yeye alikuwa amezaraulika.
Did the younger son deserve it?
Je, yule mtoto mdogo, yule mtoto mwenyewe, mtoto mpotevu alistahili kupokelewa ya vile?
Did he deserve the father to love him?
Je, alistahili tena baba amuonyeshe ule upendo?
Did he earn it?
Je, alistahili? Hapana.
He deserved the pigs.
Yeye alistahili kusema vile basi gisi anarudia, alistahili kula na nguruwe.
But what did he get?
Lakini alitarajia, alifaidika nini?
He got the party.
Alipata sherehe.
He deserved nothing.
Alistahili bure arudie baba muone, na wangekuwa baba wa Afrika balaa.
But he got the father's welcome.
Lakini alikaribishwa, alipata ukaribisho kutoka kwa baba yake.
But there's the older brother.
Lakini sasa pana yule mtoto mkubwa aliyekuwa anasubiria yule.
He said, what's that noise?
Anasema alipokuja akasikia kule kuna muziki inayosikilika kama vile mkanisa la Neema.
It sounds like people are celebrating.
Akajiuliza ya kwamba ile ni zile kelele kule ni nini, kama vile kuna sherehe kule.
You know, every time while you're singing and dancing,
Unaona, wakati wote mnapokuwa mkiimba hapa na kucheza, huwa ninasimama pale na nakuwa nikiangalia nikiona watu wakipita huo mlango, na utaona wale ambao wanajaribu kuchungulia hivi na wengine wanajaribu kuchungulia kwa chini,
I stand over there and I can see people walk past the doors and because they want to know what's going on in here.
kwa sababu wanapenda wajue ni kitu gani kinachofanyika au kinachoendeka humo, ni kipi kinachofanyika hapa.
What's happening here? What's the celebrating?
Eti kule kusherekea ni kwa aina gani?
So the brother, the older brother,
Kwa hiyo yule kaka mkubwa
they tell him, your younger brother is back.
wakamwambia ya kwamba mdogo yako amerudi.
Not only is your younger brother back, but your father has thrown a party.
Lakini sio tu kumwambia ya kwamba baba yako mdogo yako amerudia tu, wakaongeza na kumwambia na baba yako amemfanyizia nini? Sherehe, fete.
The father was happy.
Yeah. Baba alifurahi.
The father was full of grace.
Baba alijaa rehema nyingi.
The father was full of love.
Baba alijaa upendo mwingi.
But the older brother
Lakini mtoto mkubwa kaka
was angry.
alisirika. Tena kuyangu nayo.
He was very angry.
Yaani alisirika sana.
I am not going in.
Akasema basi mimi sitaenda iko, kwa hiyo sherehe yao siingi.
I'm staying outside.
Akaikaa nje.
Why was the older brother so angry?
Je, ni sababu gani mkubwa yake alisirika sana kiasi hichi?
Why was he angry?
Alisirika sana kiasi hichi kwa sababu gani? Tuko Luka 15 ndio kuna hiyo hadithi yote ukishuka pale.
Because he thought
Kwa sababu yeye alifikiria
I have done all the right things.
ya kwamba nimefanya yote yale yaliyo sahihi,
He has done all the wrong things.
na yeye ule mdogo yake amefanya yale yote yaliyo ya makosa,
And he has the party.
na yeye ambaye amefanya tena makosa ndio wanamfanyizia sherehe.
He has wasted your property.
Amepoteza mali yote,
He has spent it on prostitutes.
ameipoteza kwenye malaya,
And he has the party.
na yeye tena wanamfanyizia sherehe.
So he's angry.
Kwa hiyo akasirika sana.
You know, Christians, we can be like that.
Unajua kama sisi Wakristo tunaweza kuwa kama hivyo.
We can be angry at the people who do the sins.
Tunaweza kuwa na hasira sana kwa wale watu wanaofanya dhambi au wanaofanya makosa,
We want to keep them and punish them.
ambao tunapenda tuwahukumu, tuwafukuze kwa ajili ya makosa yao.
We throw them out
Tunapenda tuwarushe wasikuwepo,
with no way back.
na tunakosa hata kuwapatia njia ya kusema wamrudililie Mungu.
I don't know if you've ever heard of a church like that. I have.
Sijui kama ulishakawahi kusikia kuhusu kanisa yenyewe kwa inafukuza, ukitenda dhambi wanakufukuza. Kama wewe hujasikia, mimi nilishakasikia.
Angry at the ones who get it wrong.
Ambao watu wanakuwa na hasira sana kwa ajili ya mtu ambaye amefanya dhambi,
And they say, you're not welcome here.
na wanamwambia kwamba umetenda dhambi, haupashi kuingia hapa, na hakuna njia ya kusema urudie, yule mtu anakuwa ameenda.
And there's no way back. Now, I understand why.
Ninaelewa kwa nini.
Because Christians should do the right things.
Ndiyo, ninaelewa ni kwa nini, kwa sababu Wakristo wanapaswa kufanya mambo yaliyo sahihi, ya kwamba tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu.
We should live the right way. And they don't want to give the idea that, hey, you can do whatever you like and be a Christian.
Na pia hawapendi, Wakristo hawapendi kupeleka wazo la kusema kwamba kuwa Mkristo pia unaweza ukafanya yoyote yale utakayo.
But if we become more like the older brother than the father,
Lakini kitu kikubwa ambacho natafuta kusema ni kwamba kama tutapenda kuwa kama vile huyu mkaka au mkubwa yake ya yule mdogo jinsi alivyofanya, ndio kusema tutakuwa tuko na tatizo.
then there's a problem. We're called to be like the father,
Bali sisi tumeitwa tuwe kama vile baba,
not the older brother,
na hapana huyu kaka yake, na hapana kuwa kama vile huyu mtoto mpotevu.
and not the younger brother. Don't be the younger brother.
Usiwe kama mtoto mpotevu, usiwe kama mkubwa yake, bali uwe kama baba yao.
Don't be the older brother. Be like the father. The father said to his son,
Baba yao alisema kwa watoto wake
everything I have is yours.
ya kwamba chochote nilicho nacho ni chenu,
You can enjoy it all anytime you like.
mnaweza mkafurahia kwa wakati wote ule mnaotaka, kwa sababu nyote mtakuwa mko pamoja nami.
You're always with me. But when we see forgiveness and when we see love, when we see grace,
Wakati tuonapo upendo, neema, rehema,
the right thing to do is to celebrate.
kitu kizuri cha kufanya ni kusherekea.
So when someone comes back saying, I made a mistake,
Wakati mtu anaporudi, anapojirudia akisema kwamba nilikosea, nimeyatambua makosa yangu, nilimtenda dhambi Mungu,
I sinned against God, can I come back?
je, naweza nikarudi kwenu?
The right thing to do is celebrate.
Jambo nzuri la kufanya ni kusherekea,
Because that's what the Father did for you.
kwa sababu hilo ndilo lile alilolifanya Baba kwa ajili yetu.
At the end of the story,
Kwa mwisho wa historia,
who gets into the party?
eti ni nani aliyeingia katika ile sherehe?
The younger son or the older son?
Ni mtoto mdogo, ni mdogo au ni mkubwa? The youngest.
The youngest.
Mdogo.
The one who did the wrong, he was the one who ended up at the party.
Ya kwamba yule aliyefanya makosa ndo alienda kujikuta ya kwamba ameingia katika sherehe.
Because sometimes our own righteousness
Sababu ni hii, wakati mwingine utakatifu wetu au kujitafutia haki sisi wenyewe,
or our own desires, what did the older son want?
ambapo matakwa yetu wenyewe ni huyu kijana, huyu mkubwa, kaka mkubwa alipenda nini?
He also wanted the party.
Naye pia alikuwa anapenda sherehe.
He wasn't loving the father as well.
Na pia hata na yeye alikuwa hapendi baba yake vipasavyo,
He wasn't so different from his younger brother.
kwa sababu na yeye huyu mtoto mkubwa alikuwa hana utofauti wowote ule na mdogo yake.
Let's not miss out on God's great celebration
Kwa hiyo tujikaze tusije tukakosa kwenye ile sherehe kuu ya Mungu
by being less forgiving than he is,
kwa kuwa na ugumu, kwa kujifanya kuwa na mioyo migumu ya kusamehe wengine,
by holding people to standards that we can't hold to.
kwa kujifanya wewe ndio wa kuangalia makosa ya wengine.
Brothers and sisters,
Wapendwa wa ndugu,
what's the name of our church?
jina la kanisa letu linaitwa jina gani?
Grace Church, Neema.
Neema, si ndio hivyo?
So we have to live up to our name.
Kwa hiyo tujikaze tuishi kwa jina letu.
We have to show grace to one another.
Tuoneshane neema kwa mmoja na mwingine.
We have to show grace to the ones who get it wrong
Tuonyeshe neema kwa wale ambao wamekosea,
but want to come back.
ambao wanapenda wamrudilie Mungu.
What did the younger brother have? What did he have to do?
Eti yule kijana yule mdogo alihitajika afanye nini au alifanya nini?
Did he have to work for a few years to come back?
Je, alihitajika tena atumike kwa muda fulani kwa baba yake ili baba yake amrudilie?
Did he have to do that?
Alihitajika afanye kazi kwanza ili baba yake amrudishe tena mnyumba? Au atafute kwanza zile pesa alizozipoteza zirudie kwanza, ile kiwango itafute kwenye ulitupa ile mangumi.
Did he have to do a test or an exam?
Je, alihitajika afanye mtihani wowote ule ili wamjaribu kwanza waone kama vile alishabadilika hataomba tena tu lingine? Hapana.
Did he have to do certain things to prove that he was serious?
Eti je, ilihitajika ya kwamba afanye vitu kadhaa wa kadhaa ili babake ahakikishe kwamba hapa sasa jinsi amerudi hatakuwa mwizi tena? Iko serious, ameshabadilika? Hapana.
He just had to come back.
Bali alirudia tu na babake akampokea, kuya tena kuya iba.
Say, Father, I have sinned.
Akamwambia, baba, nimetenda dhambi.
That's all he had to do
Hiyo tu ndio aliyoifanya, baba, nimekosea,
to receive the Father's embrace.
ili baba apate kumkumbatia.
Brothers and sisters, there will be people you know here in Sweden,
Wapendwa wa ndugu, kutakuwa watu ambao mtawajua hapa Sweden
from Congo, just like you.
ambao ni wa kutoka Kongo kama nyinyi,
But Sweden is a far country.
lakini hapa Sweden ni nchi ya umbali,
And here they'll be tempted by the parties and the things that are on offer here.
na hapa watajaribiwa kwa vitu vingi, kwa madisco yenyewe kwa hapa, kwa raha zenyewe ziko kwenye nchi.
They'll chase after the things that are here.
Watakimbizana na hivi vitu wanavyoviona, watajirike kwa uharaka.
They'll go and live unwisely.
Watakwenda wanaishi maisha ambao wewe ukiona unaona kama vile hao wamepotea, wao wakiona wanaona kama vile haya ndio maisha.
But like the Father, we're going to keep an eye for them.
Lakini kama vile baba, sisi ni vizuri kuwatazama na kuangalia na kwenda tunawatafuta na kuambia, ewa, achana na hivyo, kuya huku,
We're going to wait and we're going to look for them
na kuendelea kuwatafuta, kuambia jamani, achana na hiyo maisha, haina, hakuna kwenye kwenda kupeleka,
and pray that one day they come back
na kuendelea kuwaombea ili siku moja wapate kurudi,
and we'll be able to welcome them with open arms
na tutakwenda kuwakaribisha na kufungua mikono yetu na kuwakumbatia
and say, your Father forgives you.
na kuwaambia kwamba baba yenu amewasamehe.
Let's celebrate.
Acha tusherekee.
Amen.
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 Amen. Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Tunashukuru kwa mhubiri wetu. Asante kwa neno la Mungu ambalo tumelisikiliza. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, na nyinyi wote ambao mumesikia haya, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunaingia kwenye matangazo.
Ni kusema kwamba kwa juma ambalo itakayokuja la tariki 7 ndio tutakuwa na huo mkusanyiko wa pamoja huko Fashda. Kutoka hii juma ingine ndio itakuwa ya tariki 7. Itakuwa siku ya posho. Kwa hiyo tunawatakia ujio mwema na Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao wanatamani kufanya huo mchango, tunaendelea kusubiria huo mchango ili kwamba tuone namna gani tutakavyoweza kukusanya hizo pesa kwa ajili ya kufanya au ya kununua chakula kidogo. Tutaingia na saa 6:30 tena kwa Jumaa ambayo itakayokuja ya tariki itakuwa 30 pale. 30 au 31. Itakuwa tariki 1. Tutaingia na saa 6:30 mahali hapa. Asante sana. Kama kuna ingine matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama jinsi mtumishi wa Mungu amesema, Mungu awabariki nyinyi nyote ambao mmefika siku ya leo. Nilipoamka asubuhi nilikuwa najiuliza leo tutakuwa wangapi, kwa sababu simu ilipata message, nasikia mie mafua, mie kikohozi, mie kichwa, mie mchoko, mie niko na familia yenye leo iko na kuya kutembelea, mie tunaenda kumariaje, mie tunaenda. Nikasema yani leo hakutakuwa, sikutarajia kwamba tutakuwa hivi, kwa sababu leo kuko vingi ambavyo vimetokea. Lakini Mungu kwa sababu ni mkuu alipenda hawa ndio tusikie, tufurahie kwa pamoja. Mungu akubariki sana. Tujikaze kuwapigia simu zile sura ambazo hatuzioni hapa, inakuwa vizuri katika kushirikiana. Kwanza inamfanya yule mtu ambaye umempigia simu kuona kwamba kumbe fulani naye anakuaga ananijali, kumbe fulani naye anakuaga ananijali. Inapendeza na inamuhimiza katika safari ya mbinguni. Tunakwenda kutangaza, ninakwenda tu kuongezea kwa kila mmoja. Yawezekana ya kwamba umepanga tarehe 7 kwenda kwenye mkutano, kwenda kwenye hiyo ibada, kwenye hiyo siku ya nje. Tujue ya kwamba tuko tunachanga tu ni kidogo. Unaweza ukachanga hata kama hautaenda. Ukiwa uko nayo jisikie kuchanga, kwa sababu itatusaidia katika ile eneo ambayo tumeitafuta kule. Tutahitaji kulipa, tutahitaji mlo, tutahitaji vitu vingi, itatusaidia. Kwa hiyo kwa mtu mmoja single anakuwa mtu mwenyewe ameshaeneza miaka 18, anakuwa single. Lamiene anakuwa single, hapana kwenda kwa ile ya mama. Single 50, kisha mke na mme au watu wawili 100, kisha familia jinsi mtakavyokuwa wengi, mnapeleka 150. Na hizo pesa zimfikie mtumishi wa Mungu vya Mungu. Ikiwa utaswishi, unaweza ukaswishi kwenye hiyo namba, lakini unahakikisha unamwajilisha ya kwamba umeshafanya nini, umesha iswishi, unampa taarifa, inakuwa imependeza. Kwa hiyo kila mmoja mwenyewe anaandaa hiyo programu ya kuwa atakuweko hiyo siku. Jikaze leo kabla ya ibada ukuwe umeandikisha jina lako, kwa sababu tusiende kuoda chakula kingi alafu mnajua huku chakula kuona vya bure. Kama tutaenda kuchukua kule kwenye tutaenda chukua, tusijikute tunalipa chakula cha watu 100 alafu kuna kuya watu 30. Sasa ikiwa utakuwepo, tunakuomba kwa jina la Yesu uhakikishe ya kwamba umeandikisha. Kwa mfano mie Gilbert nitakuwepo na mke wangu na watoto wangu 4. Tujue kwa sababu kesho tunahitaji tupeleke liste ili oda yetu ya chakula kule tukutanue imefanya nini, tumeipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina imani ya kwamba tutafanya hiyo kazi. Sijui. Na la kuongezea ni kwamba Baada ya hiyo siku ya posho tutaingia tena siku ya Mungu Dimashi. Siku ya posho tutashinda kule mchezo. Dimashi tena tunafanya nini? Tunakuya kukanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa hapa kwa sababu tuambie wengine waseme, watu wanaanza wasitafsiri vibaya kwamba hiyo gizi tumeenda siku ya posho Dimashi siku ya posho tunaendaka kwa harusi na Dimashi tena tunafanya nini? Tunakuya na kukanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali? Adrese. Sawa, adrese tutaituma mu grupe ya kanisa. Tutaituma mu grupe ya kanisa hii jioni. Juu tunaelewa ya kwamba kuna wale wenyewe wanapendaga kwanza wakutaniwa wamefika pale. Hakikisha ya kwamba saa 4 kamili tunaanza, sio ndio saa ya kufika. Saa 4 kamili hiyo siku ya posho, 10 ndio tunaanza. Kwa hiyo sio ndio saa ya kufika. Unaweza ukafika mapema, unaweza ukafika zile saa zenyewe muda umekuruhusu. Unaweza ukafika mapema ukajisikia ukatuacha ukaenda kunyumba ukarudi. Unaweza ukakuja chelewa ukakuja kutukuta hapo. Tutafika mpaka sezere, tutakuwa tuko kule. Ni michezo wale wenyewe watapenda. Kama utapenda kugrila makala yako kule, kama utapenda kuchoma nyama makala yako kule, mbabula ziko kule, nyama ndio yako ya kuchoma. Hiyo ni baada ya saa 10. Lakini saa 6 ya mutumbo sie kanisa inafanya nini? Itahusika na hiyo jambo. Sijui kama nimeeleweka. Kama utapenda sasa kuchoma nyama, nyama saa za kuchoma ni saa 10 ndio tutabakia kule, ni sehemu ya mai. Bale wenyewe banayua kuogelea. Bale wenyewe banayua kuogelea, hiyo saa ya saa 10 kuendelea mtaogelea. Kwa hiyo ndio hivyo, tuambie wengine. Unaweza kuwa zako hazijaingia kusema mpatie mtumishi wa Mungu, unaweza ukaacha unaandikisha, zikikuya basi unampatia. Na kama umekosa hii turu, unaweza kumwambia tu, baba, neema ya Mungu kweli nimebanwa, lakini sipendi kukosa kwa hii programu. Usikose kwa hii programu eti kisa umekosa 50 krone au 100 krone. Hapana. Lakini usikose kutoa na huko nayo 100 krone, utakuwa pia umrudishie Mungu utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Swishi ni leo. Kama uko nazo unaweza kaleta leo, kama ni kuswishi unaweza kaswishi leo, lakini ukiswishi tu uhakikishe unamwambia mtumishi wa Mungu. Isipokuwa kama utaenda wa kanisa la Neema wote mwenyewe hiyo siku alishaandaa kwamba nitakuwa ni mzuri leo, huyu bwana mzee afukue amejua, kwa sababu tunahitaji tupeleke raporo mbele ya wakati na oda zifanyike ipasavyo. Mungu atubariki. Pia tutatangaza mkundi la WhatsApp ili kesho wale wenyewe hawakufika kwa kufika kesho wakuwe wameshawasiliana na mtumishi wa Mungu yeyote ili habari mfikie. Amen.
Itakuwa ni ingine siku ya posho, hapana ya kesho, siku ya kesho itakuwa hakuna watu. Ingine ya tariki 7. Tusimame. Simame twende kunyumba, na yule ambaye hapendi abakie. Sawa, tutaomba maombi ya mwisho. Tutamwalika mtumishi wa Mungu Fini kuomba maombi ya mwisho.
Tuombe. Heavenly Father, thank you that you have loved us.
Baba, asante kwa sababu umetupenda.
Thank you that you have welcomed us.
Asante kwa sababu umetukaribisha.
Thank you that you ran and embraced us.
Asante kwa sababu ulikimbia, ulitufuata na ukatukumbatia.
That you celebrate over us.
Na unasherehekea kwa ajili yetu.
That you love us.
Ya kwamba unatupenda.
That we find a welcome in your home.
Ya kwamba tutapata ukaribisho katika nyumba yako.
That you care for us, that you provide for
ya kwamba unatujali na hivyo Bwana unatutafutia,
That we get to live in your goodness every day.
ya kwamba tutaendelea kuishi katika wema wako kila siku.
And I pray for my brothers and sisters this week,
Na ninakwenda kuombea wandugu zangu hii wiki, ya kwamba utakwenda kuwajaza nguvu,
that you will give them strength, that you will meet their needs,
ya kwamba utakwenda kufika katika mahitaji yao,
that you will provide for them,
ya kwamba utakwenda kuwapa haja yao, na utakwenda kuwalinda
that you will protect them, that you will prosper them,
na kwenda kuwafanyikisha, na utakwenda kuwa pamoja nao, kuwa pamoja nao katika upendo wako, kuwa pamoja nao katika njia zako,
and that you will keep them. Keep them in your love, keep them in your ways, and keep them in this world.
na kuwalinda, kuwachunga katika ulimwengu huu.
And we pray for those who are lost,
Na tunawaombea wale wote ambao wamepotea,
that they would wake up
ya kwamba watakwenda kusimama na kupata njia zao za kurudi nyumbani.
and find their way home. We pray in Jesus' name.
Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Tusalimiane, tusalimiane, tusaidiane kukunja mavitu.